Naam, kutokea hapa viwanja vya Mnazi Mmoja tumekuja hapa kuona mahafali ya chuo cha New Vision ambapo kuna wahitimu ambao wamehitimu hapa na waweza kukaribishwa na kupewa vyeti vyao. Mmoja ya wageni ambao walikuwepo hapa ni RTO mkoa wa kipolisi Ilala, Kamanda Morimori, tuko naye hapa. Kiongozi, habari yako? Kwema kabisa.
Nzuri, habari yako? Nashukuru Mungu.
Umehudhuria mahafali haya kwenye chuo cha New Vision ambayo yamefanyika hapa. Nyinyi kama viongozi ambao mnasimamia makamanda kwenye masuala mazima ya usalama barabarani, ni yapi hasa ambayo umeyaona hapa?
Kwanza kabisa ni shukuru kupata mwaliko wa kuhudhuria mahafali haya. Sisi tunafurahi kwa maana kwamba tunafurahi madereva wanapata elimu, mafunzo kwenye utaratibu uliokubalika kisheria. New Vision ni moja ya vyuo ambavyo vimesajiliwa kisheria kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa madereva, na ndio maana tuko mahali hapa. Lakini pia mazingira ambayo mafunzo haya yanafanyika, mazingira rafiki ambao tunaamini wanafunzi hawa ambao wanapata mafunzo haya wanapata mafunzo katika mazingira ambayo ni mazuri na ni tulivu pia. Na unajua mafunzo yakiwa yametolewa katika mazingira haya yanakuwa kwenye utekelezaji wake, unaona inakuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunategemea mwanafunzi atakuwa amezingatia masomo, hakuna kelele, lakini pia uzoefu wa walimu ambao wako chuoni hapa. Niseme tu chuo cha New Vision ni chuo cha muda mrefu, kimetoa wanafunzi wengi, lakini kinachofurahisha zaidi ni mifumo ya kisasa walionayo, wameboresha mafunzo yao. Kuna wanatumia mafunzo badala ya kutumia muda mrefu, wanafunzi wanajifunza. Kuna hizi system mpya ambazo tunasema car simulators ambazo mwanafunzi ana drive akiwa darasani, anajifunza namna ambavyo anaweza kutii sheria, kuzingatia sheria, alama mbalimbali ambazo ziko barabarani.
Ukiacha tu mafunzo haya ambayo wanafunzi wamehitimu hapa New Vision, nyinyi kama watu ambao mnahusiana na masuala mazima ya usalama kwenye usafirishaji na vitu vingine vingi, ni vipi sasa ambavyo mnatarajia hasa? Unajua mwanafunzi akisoma anakuwa ameelimika, amefanyaje, na nyinyi mmekuwa na kampeni nyingi sana ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kuzuia ajali za barabarani. Usi wako kwa wananchi ambao bado hawana elimu ya masuala mazima barabarani, vyuo kama hivi New Vision, unaambia nini hasa ili waweze na wenyewe kujiunga kupata elimu hii ambayo inaweza kusaidia kupunguza ajali za barabarani pia?
Unajua ni mafunzo pekee ndio ambayo inaweza kuwa mwarobaini wa matatizo ya ajali barabarani. Tumekuwa na ajali kadhaa zinazosababishwa na uzembe wa madereva au watumiaji wa vyombo vya moto kwa ujumla. Lakini mafunzo haya ambayo kutakuwepo na sheria, utajifunza sheria za usalama barabarani, utajifunza udereva kujihami, watajifunza kulijua gari kwenye mifumo mbalimbali, lakini pia watajifunza namna ambavyo watatumia alama, michoro na iliyo juu ya sakafu pamoja na ishara barabarani. Madereva hawa ambao watajua madhara ya kupita taa nyekundu, kusimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, kupita, lakini pia sehemu ambazo wanapaswa ku overtake, wanapaswa kupita kwa mwendo kasi wa aina gani, watakuwa wamejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo dereva huyu atakuwa ni tofauti na yule ambaye amejifunza mtaani. Atakosa maarifa, lakini atakuwa na uwezo kuliendesha gari, lakini hana maarifa ya kutosha. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwamba madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto ambao hawajapata mafunzo waje wapate mafunzo. Elimu haina mwisho. Hata kama ni ulishawahi kupita huko nyuma, lakini ni vizuri ukakujikumbusha kupata elimu zaidi, kwa sababu elimu ni endelevu, lakini inakujenga, inakupa kujiamini, lakini inakupa ufahamu vitu mbalimbali ambavyo vilivyoko barabarani.
Hapo hapo tunaelekea mwisho wa mwaka sasa, la mwisho hili, najua na majukumu mengi pia. Tunaelekea mwisho wa mwaka ambapo kuna sikukuu nyingi zitatokea hapa, kuna Pasaka, kuna Krismasi na mwaka mpya pia na sherehe nyingi. Ni lipi sasa mbona unawasa wananchi ambao wana Ilala pia na Watanzania kwa ujumla wafanye nini hasa ili kuweza kuepusha hizi ajali, kwa sababu tumekuwa tukiona sherehe kunapokaribia mwisho wa mwaka huko ajali zimekuwa zikiongezeka sana, na nyinyi mlikuwa mkipambana kuyazuia haya na mambo mengine. Una lipi la kuasa wananchi ambao wanakutazama?
Tuondokane na mtazamo usio sahihi. Hiyo ni moja, kwamba ajali ni mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka mwezi Disemba ni sawa na mwezi Januari, inaweza kuwa mwezi Juni na miezi mingine yote ndani ya mwaka. Kwa nini iwe Disemba peke yake? Manake tunafahamu Disemba kuna pilika pilika nyingi za shughuli hususan za kijamii, kujiandaa na sherehe mbalimbali, lakini wakati huo pia vyombo vingi vya moto vinaibuka ndani ya mwezi wa Disemba. Wito wangu, wamiliki wa vyombo vya moto, madereva wote ambao wanaotumia vyombo vya moto waendeshe vyombo vyao kwa kuzingatia sheria, wasiendeshe wakiwa wamelewa, waendeshe katika tahadhari kubwa, lakini pia wasiendeshe vyombo vya moto ambavyo ni vibovu barabarani. Unakuta magari ambayo yalisahaulika siku za nyuma ndio sasa yanaibuliwa kwa sababu kuna wingi wa wasafiri wanasafiri kwenda mikoani na sehemu mbalimbali kwa ajili ya mapumziko ya mwisho wa mwaka.
Naitwa Jonas Bigaye Mhati, ni mkurugenzi wa New Vision VTC Driving School.
Mmefanikisha kuhitimisha wanafunzi wengi sana hapa.
Ndio.
Imekuwa ni jambo la heri pia. Tumeona mmewalika mpaka viongozi RTO kutokea mkoa wa kipolisi Ilala. Mmefanikisha vipi hasa hili?
Of course tunayo matawi kama yako 14 hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la kila tawi kuhamasisha wanafunzi wake waweze kushiriki katika siku hii ya leo. Kwa hiyo baada ya kila mmoja kukaa kwenye nafasi yake, tumeweza kukusanya wanafunzi zaidi ya 150 ambao wamefanya sherehe ya leo. Lakini pia polisi tunafanya nao kazi. Kwanza wao ndio wanaotusimamia, wanaotusajili katika kufanya shughuli za udereva. Kwa hiyo tunawashirikisha, ni marafiki hawa. Kwa hiyo tunapowaalika wanakuja. Ndicho kilichotokea leo.
Ukiacha tu dhumuni la New Vision kuwasaidia wananchi kuweza kuondokana na kutokuwa na elimu ya utumiaji wa vyombo vya moto, kwa maana ya kuendesha magari, pikipiki na vitu vingi, ni vipi hasa mnaviangalia ili kuweza kuikomboa jamii ya Mtanzania katika elimu ya masuala mazima barabarani?
Asante. Unajua usalama barabarani ni swala mtambuka, na usalama barabarani usipoendeshwa kwa mujibu wa sheria, basi tunakosa nguvu kazi. Kwa hiyo basi sisi tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo ni bora, na wanaopokea hii elimu waweze kuhakikisha wanapunguza upatikanaji wa ajali kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa kwamba kwanza tunawafuata watu walipo. Kwa hiyo maeneo yote wanakoishi watu hapa Dar es Salaam tupo. Kwa kila mmoja anayeweza kutaka kujifunza kwetu anakuja tu pale tulipo. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumeweza kuwafikia watu wengi na watu wengi wanapata elimu nzuri kabisa. Kama mnavyoona, sisi tunafundisha kisasa kabisa. Hiyo yote ni mbinu tu ya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na wanaweza kupata elimu bora na wanaweza sasa kuzipunguza ajali kwa kiasi kikubwa.
Kuna mtu ambaye alikuwa anahofia labda ada inawezekana ni kubwa ama vitu vinawezekana vikidogo, vigezo na nini.
Ndio.
Hebu zungumza na huyu mtu ambaye alikuwa na wasiwasi lakini anatamani sana ajiunge na New Vision aweze kupata haya mafunzo.
Asante sana. Ada zetu sio kubwa. Sisi tunapotengeneza ada tunaangalia mazingira ya kufundisha. Tunazingatia gharama za upatikanaji wa petroli yenyewe, tunazingatia vipuli na hali halisi ya gharama za uendeshaji. Kwa hiyo ada yetu sisi ni ya kawaida tu. Ndio maana ukiangalia ada yetu hata hivyo sisi kwa kweli kwa sasa hivi tunakutana na changamoto kwamba ada zetu hazilingani sasa na uendeshaji ulivyo, kwa sababu ada zetu zinakaa muda mrefu.
Ubora unakuwa ni mkubwa sana.
Ubora wetu ni mkubwa kuliko ada, na ada sisi tukitaja leo tunakaa nayo muda mrefu, tuseme miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu hapa kuna mabadiliko mengi sana. Kwa hiyo sisi lengo letu kuwafikia watu wa uwezo tofauti.
Kwa majina anaitwa Victoria Mary Mwela, ni mkufunzi wa New Vision.
Yes.
Umeonekana kuhitimisha wanafunzi wengi sana. Nimeona hata wanafunzi ambao pia walikuwa wanaenda kuchukua vyeti pale walikuwa na hali wamefurahia, wako happy. Mmeweza vipi hasa kuweza kuwahudumia na kuweza mpaka kufanikisha sasa mpaka wamepata vyeti vyao siku ya leo?
Yote hii ni kutokana vile unavyotengeneza brand yako. Shule ikiwa ni nzuri, hata mwitikio unakuwa ni mzuri kama ulivyoona leo ndugu mtangazaji, mwitikio umekuwa ni mkubwa na wamefurahia. Na hisi kwamba tuko vizuri kwa sababu unaona wengi wameitikia kwa wingi mkubwa sana.
Naitwa Deogratias Ezekiel Kidana.
Pole na mafunzo.
Nashukuru.
Mmehitimisha leo hapa wanafunzi wa kutosha kabisa, wamependeza, wamesmile.
Ndio.
Kazi ilikuwaje?
Kazi ya kufundisha tunasema kwa sababu tunafanya kila siku na tunaendelea nayo. Ni kazi ngumu kwa upande mmoja na ni kazi nyepesi kwa sababu hakuna kitu chepesi. Kwa hiyo tunashukuru, lakini tunaenda nayo hivyo hivyo. Ni kazi ambayo ni kazi yetu, kwa hiyo hatuna cha kufanya kingine kurekebisha au kufanyaje. Kikubwa tunatakiwa tuwatoe watu ambao wataenda kufanya vizuri sana huko barabarani.
Kuna vyuo vingi ambavyo vinafundisha usafirishaji na mambo mengine kama haya ambayo yanafanania pia. New Vision utofauti wake na vyuo vingine uko wapi hasa? Kwa sababu nimeona wanafunzi karibia wote ambao walikuwa wanaenda pale mbele, unamuona ukimtazama usoni unaona kabisa huyu mtu ameelewa kile alichofundishwa, anatabasamu na vitu vingi. Utofauti wake uko wapi hasa?
Sisi tumekuja kisasa kwa sababu kuna watu wanafundisha kweli, vyuo vipo, lakini kuna watu wanafundisha si sema kizamani, lakini sisi tumekuja kisasa. Tunavyofundisha tunahitaji mtu uelewa kwanza, sio kwamba tufundishe ili kumaliza. Ndio maana wanafunzi wao wengi wanakimbilia, na hata hivyo unavyowaona wakiwa hapa wanakuwa wana furaha, kwa sababu tunaweka ule urafiki katika masomo, kila mtu ajue kwamba kipi kizuri, kipi na tunamsisitiza hasa kwenye kuepusha ajali. Kwa hiyo unapomfundisha mtu akaelewa leo, kesho, kesho kutwa, anakuwa yani kama ni balozi wako, na wanakuwa wanafurahi kwa sababu wanakuwa wamepata uelewa, sio kwamba wamefundishwa ili wamalize. Hicho.
Kuna vingi ambavyo mnavifundisha hapa. Kuna mtu ambaye anakutazama yuko nyumbani, yuko anatamani na yeye siku moja ajiunge na chuo, mnapatikana wapi? Na pia kozi ambazo zinafundishwa sasa ni kozi zipi hasa ili waweze kujiunga pia waweze kupata hii elimu ambayo walikuwa wanaitamani kwa muda mrefu.
Okay. Sisi chuo chetu kina matawi kila sehemu katika wilaya zote za Dar es Salaam. Tunaanzia Kigamboni kule, tuna tawi liko Maweni pale, tuna tawi liko Posta. Posta tuna matawi mawili. Hapa Mnazi Mmoja ndio ofisi kuu, ndio makao makuu. Tuna Moroko, tuna Mwenge, tuna Mbezi. Yaani tuko kila sehemu, kwa hiyo kila mahali, yani kila sehemu ukipita utakuta mabango yetu yapo.
Mmeenea kila mahali.
Naitwa Peter Martin Chon, ni mmoja kati ya wahitimu waliomaliza leo katika shule hii ya driving ya VTC ya UVC. Yeah, so nimejifunza mengi juu ya yale ambayo walimu wametuelekeza, lakini pia zaidi leo katika kuhitimisha leo nimejifunza mahafali hii ya leo, nimejifunza mambo mengi kutoka kwa waheshimiwa waliokwepo na kutuelekeza zile speech ambazo zimesaidia pia jinsi ya kuenenda na sheria za barabarani.
Mahafali ya
Kwa hiyo pia imekuwa ni nguzo kwangu, lakini pia katika shule hii nimependa sana jinsi wanavyofundisha katika muundo wao wa mashine. Unaiva kwanza alafu naingia barabarani. Kwa hivyo pia imekuwa jambo jema zaidi, hata huwezi kugonga gari ya mtu wakati uko barabarani, unajua.
uko vizuri.
Yes. Kwa hiyo hiyo nimeipenda sana katika namna hivyo ya.
Kwa majina yangu mimi ninaitwa Elia Hoseni Nyoki. Mimi ni mwalimu wa mafunzo ya sheria za usalama barabarani kutoka shule ya New Vision. Nipo kwenye tawi la Mbezi A na B. Ndio.
Muonekana kuhitimisha wanafunzi wengi sana, idadi imekuwa ni kubwa sana. Inawezekana kuna mtu ambaye alikuwa anatazama New Vision anasema chuo fulani hivi cha namna fulani, lakini sasa hivi kutokana sana huu wingi wa watu ambao wamejitokeza leo hapa, inatoa hii picha gani hasa kwa mtu ambaye alikuwa anaichukulia labda New Vision kwa namna nyingine tofauti kabisa?
Hii inaleta picha kuonesha ni jinsi gani New Vision imejikita katika kutoa elimu ya ubora juu ya watumiaji wa barabara. Inatoa elimu yenye viwango kwamba wewe ukiwa unataka kuwa dereva, maana yake ni kwamba unakuja ukiwa hujui chochote, lakini kulingana na vitendea kazi ambavyo tunavyo na mfumo tunaotumia na walimu ambao ni wa kisasa, Basi unakuta ukitoka pale unakuwa umekamilika katika viwango vyote. Kwanza umekamilika ukiwa unazijua zile sheria zote, kanuni na taratibu za usalama barabarani, lakini pia unakuwa na uwezo wa kukihendo chombo katika swala la kuhakikisha kwamba unaanza safari ukiwa salama na kumaliza safari ukiwa salama wewe pamoja na watumiaji wengine wa barabara ambao mtakuwa mnakutana barabarani.
Kwa jina naitwa Tile William Selula. Hafla ya leo nimeiona ni nzuri kwa sababu ya New Vision hamna sehemu yoyote ambapo anapotumia vifaa kama hivi ambapo huwezi kutumia nani, ambapo anatumia chombo sio kwa kutumia gari. Kwa hiyo nimeipenda zaidi.
Tumeona mgeni rasmi akiwa ni RTO mkuu wa kipolisi wa Ilala. Amezungumza mambo mengi sana. Kipi ambacho wewe kimsingi umeweza kukinasa siku ya leo kuhusiana na masuala ya usalama barabarani?
Nimejifunza kuwa makini, kutokuwa mlevi unapokuwa barabarani. Kwa hiyo pia na kufata sheria, kwa mfano kufunga mkanda, kwa sababu usipofunga unaweza kusababisha ajali na wewe mwenyewe ukahatarisha maisha yako. Kwa mfano kama vile alivyoongea yule ambaye akufunga mkanda, baadaye akapata ajali, wakagonga kisiki, akapigiza kwenye kioo mpaka akadondoka kwa nje. Kwa hiyo ambapo angefunga mkanda, hayo yote yasingetokea.
Labda kwa wewe tangu umeifahamu New Vision Driving School mpaka leo hapa leo tumefika kwenye hafla hii, unaweza ukaizungumziaje New Vision Driving School kwa muono wako ambao unaiona, unaweza ukaizungumziaje pia kwa mtu ambaye ndo labda anaiona kwa mara ya kwanza au anaisikia kwa mara ya kwanza?
Naiona ni nzuri zaidi kuliko vyuo vingine vyote.
Kipi haswa cha tofauti ambacho unaweza ukakizungumzia kulinganisha?
Cha utofauti si hicho ambacho cha kutumia kwa mfano chombo ambacho ni mfano wa gari lakini sio gari.